Na watu. Sisi kama kanisa, kwa sababu mimi ni Mkatoliki mwenzenu, tunaona haya kuona wakati tunajaribu kuprotect family, wengine wanasema maneno haieleweki. Vile Ichung'wah amesema, na jana nasifu kanisa yetu ya Katoliki huko Embu imesema ya kwamba wanaunga mkono kikamilifu sheria iliyopitishwa ya cyber crime. Itakuwa aibu kubwa kuona ya kwamba katika mitandao ya kijamii watoto wanaonyesha watu wakiwa uchi, watu wakifanya mambo machafu, watu wakivuta bangi, watu wakifanya mambo mabaya. Hata kule Amerika mtu amefungwa juzi kwa sababu kwa mtandao amepigia mtoto wa miaka 13 na kumfundisha na kumtembeza katika harakati ya kujitia kitanzi mpaka huyo mtoto akajiua. Fanya hii, next, next, mpaka mtoto akacommit suicide. That is not what social media should be. Na wabunge wetu walipitisha hii sheria, na kabla sheria hajaingia kwa floor, huyu Ichung'wah analeta kwangu, na mimi ni msomi na ni wakili mashuhuri katika nchi yetu. Nisome, niangalie, I do comparative analysis with comparable jurisdictions. Hii sheria imepitishwa kule Marekani, hii sheria imepitishwa kule Ufaransa, hii sheria imepitishwa kule Australia, hii sheria imepitishwa kule Uingereza, hii sheria iko katika bunge la Ufaransa inaendelea, hii sheria iko katika kila mahali kuprotect jamii. Mimi nataka nikiwa kwa simu yangu, hata nikiachia mtoto akiangalia aone correspondence between me and my friends ya kibiashara, ya urafiki, lakini mtoto kufungua simu yako na kuona watu wanafanya mambo machafu na kuona watu wako uchi, wamama wameketi vibaya, wanashika mahali mbaya na kusambaza maneno kwa watoto, hiyo ni mambo hatuwezi kukubali kama jamii. Hatuwezi kukubali. Lazima tulinde watoto wetu. These children are in very formative stages. Na lazima the commissioner wa protection ya watoto awe na uwezo wa kisheria kuadhibu wale watu wakora. Mumesikia kule Shakahola, watu tumechimbua makaburi mpaka tumewacha wengine bado wako chini. Wamechimbua karibu watu 500 na zaidi. Mtu ameshika simu anaita watu, ukiingia hapo hutoki. Sisi tunataka kurudi kwa Mungu siku ile Mungu ametupangia. Hatutaki kuharakishwa na wakora na wahalifu na wahuni wakitumia mitandao. Na hivyo ndivyo itakuwa. Na hiyo sheria, nashukuru sana kanisa letu la Kikatoliki for a change, because our church has been very critical of very many things. For a change, our church has said the protection of the family. Hata katiba yetu inasema the strength of our community is the unity of the family as the foundation of Kenya. Sisi zote tunatoka familia, ndio tunakuja sokoni, ndio tunakuja Nairobi, ndio tunakutana na watu. Protect our families at all costs. Na wale ambao wanazungumza maneno haieleweki, mtu alisoma sheria, lakini kusoma sheria yenye imepitishwa imemshinda, anaanza kupiga kelele. Nikimalizia ni kuomba watu wa Malava, leo tukiwa hapa, kwa sababu hatukupanga na wabunge wetu wangekuwa hapa wote, kwa sababu wabunge wetu, chairman wa Kakamega ni Mheshimiwa Shinali, najua amekuwa hapa akikampenia huyu Ndakwa, Mama Elsie Wangwe, Nabii na wote. Na sasa tumeshikana na gavana wetu Fernandes Barasa, hata Mheshimiwa Oparanya tutakuwa na yeye hapa.